Kwa kawaida tunajua polisi kazi yake is to maintain law and order, na polisi pia kazi yake ni kulinda mali ya wananchi. Lakini wale waporaji wenye alienda kupora, polisi aliona ni wengi, na once watu ni wengi wameenda kupora pahali, inafaa kama polisi apige kama wawili watatu risasi kwa mguu kisheria, tunaambiana. Lakini kufika hapo, kwa maana mtu akipigwa risasi haiwezekani, ndio kwa maana aliwacha hawa watu wakapora, na sasa hivi wameshapora, mnalalamika. Kwa hivyo next time mwachane na polisi watu wakiiba, kwa hiyo mimi ndio mmetaka hivyo. Mr. Speaker, najua watu hawapendi ukweli, na mimi nitaendelea kuwapasha ukweli, kuambiana ukweli hapa, tutaendelea kuambiana ukweli. Hii mambo yote mimi wacha niingie hapa kama senior Sangwenya because nyinyi nyote ni masangwenya. Mimi nimeingia hapa kama senior Sangwenya. Na usangwenya ndio umefanya hii nchi inakaa hivi. Because sisi tumezaliwa tukikuta usangwenya unaendelea. Hata Ruto ni sangwenya because anaripoti kwa Britain na America. Vile vile Uhuru pia alikuwa sangwenya na makabineti wake pia ni masangwenya. Hata hii kiwanja sisi sote ni masangwenya.
Sangwenya ni nini?
Na mimi hapa ndio senior Sangwenya.
Fafanulie sangwenya ni nini?
Sangwenya ni mtu mwenye anacheza agenda zake, interest. Angali huyu atakula. Yaani uko na shamba 1000 na mtu ni squatter na ujali. Wewe unacheza interest zako. Mr. Speaker, going forward, kama hii kitu ambayo inaendelea, mimi kama Isa, I'm part and parcel of this nation. Gachagua, Raila, ama nani, Boniface Mwangi au commercial activist, nyinyi Masangwenya, kila mtu we are part and parcel of this nation. Lakini kama tunataka ukweli, kwamba tunataka kusafisha hii nchi, turudi square one. Number one, truth, justice and reconciliation report ifunguliwe. Ndung'u report ifunguliwe. Historical injustice ya mashamba ifunguliwe. Tunataka ukweli na kila mtu achukue title deed yake aume hivi kwa mdomo, aliipata aje na ilitoka wapi? Kama mnataka sasa ukweli, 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 na sio ukweli tu, ukweli mtupu. Hata Ruto tumwambie kaa hapo, Gachagua kaa, Uhuru kaa, Raila kaa. Sasa kila mtu chake chenye kiliporwa, cha nchi chochote chenye kiliporwa, rudisha hapa. Hata wewe chenye uliiba, rudisha hapa. Because tunaongea hapa maneno mingi na hatutaki kuelewana. Hapa watu wanasema Gachagua, na ili hali mkiongelea hapa mambo ya Gachagua na DCP, mna expect Mjaluo pia waache Raila, atawacha? Hawezi wacha. Vile vile pia mkale mwenye ako huko mashinani, akisikia wewe umekuja na DCP na Ruto na Gachagua, hata wacha Ruto. Kwa hivyo tutakuwa tunafanya zero work. Hakuna kitu tutakuwa tunafanya. Jambo la pili, mimi nilikuwa nimekaa pale kila mtu akiongea kwa heshima. Ninashangaa nikiongea hapa watu wananisumbua. Jambo la pili, Magadi Soda. Ile mkataba yenye British ilifanya na Kenyatta, ile nini nyumba yenye iko pale Maralal, akitudanganya kwamba alikuwa amefungwa na ili hali hakuwa amefungwa. Ukigoogle kwa simu yako hiyo nyumba ya Maralal pake inaitwa waleo Kenyatta House, yenye alikuwa anakaa pale na Mama Ngina wakifanya mikataba za resources zetu, ikiwemo hii Magadi Soda yenye paka waleo British bado naipora. Pia tunataka kuiona iko kwa ground. Tuambiane ukweli. Isikuwa kwamba ati Ruto must go na tunaficha vitu zingine hapa. Hapa tunataka kama Ruto ataenda tusafishe nchi. Tusikuwa ati sasa ati kwa maana ni Ruto na ili hali vitu zingine tunaficha hapa. Kama ni sufuria tumeamua kuisafisha ndo tupike ugali upya, tusafishe.
Tununue steel wire, tununue sabuni. Kama tunaona hii sabuni haifanyi kazi, tununue product nyingine. Tusafishe sufuria iwake ng'a. Tena tuoneshe kila mtu, si mnaona hakuna kitu sasa tunaweka maji vikombe ngapi? Mnasema 5, ndio hizo 5. Unga ni ngapi? Ni kilo 2. Hizo ndio zinaenda ndani. Tukienda design hiyo tutakuwa tunasafisha nchi. Lakini kama nyinyi mtasema kwamba Ruto must go, na ilihali kuna mtu hapa ana own almost half ya Kenya, na kuna watu ambao hawana shamba Kenya hii, na ilihali hamwezi kumwongelelea, na mnasema Ruto must go. Who is fooling who and who is a fool? Alafu tukisema hapa sisi tunasifu Ruto, nyinyi mnasifu mrengo hii, mnasema sisi ni wapumbavu. Mmesahau katiba inaruhusu kila mtu kwa haki zake.
Ruto ameiba ngapi zenye unajua?
Wacha tuambaliana hapo ukweli. Alafu mnasema ati sisi tuko kazi. Wacha niwaambie hapa, na leo nataka kugusa for the first time watu wa mlima. Mnasema ya kwamba tunataka marekebisho. Hatujakataa, ni marekebisho. Na huyu Ruto si lazima akae hapo. Huyu Ruto kama nchi ni kubwa atoke. Mimi ni mfuasi wake, lakini kama nchi ni kubwa Ruto atoke. Hatujakataa atoke, lakini atoke kama tumesafisha. Hata kama uliiba sumuni ya nchi, rudisha. Hivyo ndio tunataka tuelewane hivyo. Tukishaelewana hivyo, kila mtu akuwe normal vizuri, hapo ndio itakuwa vizuri. Watu wa mlima nilikuwa nawaingilia kidogo, maana nyinyi ni nyumba kubwa and you are part and parcel of us. Nyinyi kama mmekuja hiyo design ya kusema tunataka Kasongo aende, Kasongo lazima aende. Lakini sisi tunawaambia hivi, hata sisi ndio Mjaluo pia wachane na Raila, Kalonzo nini, Mkamba wachane na Kalonzo na Wiper. Nyinyi pia tunataka mudismiss huyo Gachagua wenyu venye anazunguka huko kwa mlima akifanya rali kubwa, mkimpigia makofi mumudismiss. Mwache kutupima bangi. Mkikuja hapa mnasema Kasongo must go, na huko Gachagua anazunguka akiwaongelesha mkipiga makofi, mkisema cousins, mkisema one term, si hizo vitu tunasikia huko kwenyu. Na mkirudi hapa mnatudanganya Kasongo must go, ati mimi Isa pia niingie hiyo box, sio mimi. Hapa tutaambiana ukweli. So kwa hivyo mnasema mimi nikisifu Ruto niko kazi. Wewe ukisifu Gachagua sio ukabila. Wewe mtu wa mlima ukisifu Gachagua sio ukabila. Sisi Musalia Mudavadi wa kule Western alisimama 2013. Waluhya alimwambia hapana, wewe ni wetu, lakini sisi tunataka agenda, hatutaki sura yako kwa maana umezaliwa hapa. Ndio kwa maana Waluhya wakagoa kura zao. Lakini watu wa kule mlima walipatia Uhuru Muigai Kenyatta bila ya kusoma ajenda zake na manifesto yake. Kibaki ambaye alikuwa anatoka mlima Kenya akachukua sodi na kurudisha tena kwa mtu wa mlima Kenya. Nataka kuuliza swali hapa bila ubaya, bila makasiriko. Raila Amolo Odinga anaweza kuchukua soda akairudishia Orengo, ama Wetangula akachukua soda akairudishia nani, Musalia Mudavadi? Itakuwa unfair. It will be very unfair. Kwa hivyo kama akishinda hivyo, mmesema hiyo ndio answer nilikuwa ninataka. Asanteni sana. Asanteni sana. Hii siasa twaijua. Twaijua na tunakuja 2027 kwa mpigo. Tunaimanya. Kwa imanya bilai sana. Sasa wacha niwaambie, si mmesema kwamba ilikuwa demokrasia yake? Ruto pia ni demokrasia yake. Si mlimpatia popular vote 2022, mumruhusu amalize miaka 5, ni haki yake. Hiyo ni demokrasia, sivyo? Kwa Uhuru si mmesema Kibaki kumpatia panga ilikuwa demokrasia? Ruto pia mumpatie demokrasia yake. Amalize miaka zake 5, mpatane na yeye kwa debe. Lakini kama nyinyi pia mwezi mpatia ruhusa wenye mliheshimu Uhuru Muigai Kenyatta, sisi hapa tunasema ni ukabila. Hatujakataa hii serikali lazima ichunguzwe, lazima ipigiwe kelele, maana hiyo it is part and parcel ya democratic process. Ruto hafai kukaa huko bila kuulizwa, anafaa ulizwe. Hata Raila alikuwa anamuuliza. Kwa hivyo Ruto hafai kukaa pale na kufanya makosa bila kuulizwa.
Lakini kusema ati twende tumung'oe kwa kiti na kumtupa, hiyo kumkosea heshima na adabu.
Lakini inawezekana.
Maana katiba inamprotect hata yeye vile imekuprotect wewe. Wacha niende kwa mambo ya polisi. Polisi kazi yake ni to maintain law and order. The work of the police. Wacha niongee kidogo kwani mimi hapa ndio mtu wa serikali na mnanicheka hapa na kunipwagia mambo yote tumeyakubali. Wacha niongelee kidogo mambo ya serikali ya nini ya polisi.
Ongea.
Wacha niongelee mambo ya polisi kidogo. Mambo ya polisi kwa kawaida tunajua polisi kazi yake is to maintain law and order. Na polisi pia kazi yake ni kulinda mali ya wananchi. Lakini wale waporaji wenye alienda kupora, polisi aliona ni wengi. Na once watu ni wengi wameenda kupora pahali, inafaa kama polisi apige kama wawili watatu risasi kwa mguu. Kisheria.
Toka hapa.
Tunaambiana.
Enda home.
Lakini kufika hapo, kwa maana mtu akipigwa risasi haiwezekani, ndio kwa maana aliwacha hawa watu wakapora. Na sasa hivi wameshapora, mnalalamika. Kwa hivyo next time mwachane na polisi watu wakiiba. Kwa hiyo mimi ndio mmetaka hivyo. Mr. Speaker, najua watu hawapendi ukweli na mimi nitaendelea kuwapasha ukweli.